Mfumo huu ambao ulianzishwa miaka 5 iliyopita na Ahmed Jibril akiwa ndiye mwanzilishi wa wakfu wa Mama Ibado, unalenga wazee walio katika mazingira magumu kutoka kaunti hii ya Isiolo.
Today we are here to commemorate the work that has been done, to acknowledge the great work done by Mama Ibado jointly with the Monk Foundation, with our team that is from Canada. Most of the people, volunteers here, participated in the actual building of these houses.
Akizungumza baada ya kuwakabidhi wazee wawili wa eneo la Bulapesa makazi yao mapya, mwanzilishi wa mfumo huu amefichua kuwa mlipuko wa virusi vya korona, ukosefu wa sehemu ya ardhi ya kutosha kujengea nyumba hizo, kati ya changamoto nyinginezo, ndizo zilichangia pakubwa kucheleweshwa kwa mradi huu uliokuwa umekusudiwa kukamilika kwa wakati.
It's a great honor today to come to the end of our housing project. This project started maybe 5 years ago. We also had to stop for COVID for the 2 years. Then we resumed and we finished the housing project. It's done and we've completed it.
Kando na kuwapa makazi, angalau familia takriban 500 kutoka kaunti hii hupokea chakula cha msaada kila mwezi kutoka kwa wafadhili hawa.
We could have built millions of it because our elders, our seniors still lack housing. We have a problem of housing and we have a problem of land ownership. We are very lucky that Mahmoud has some piece of land we can build on, but a lot of our seniors don't have any land where to build. And that has been a big, big challenge.
Maimuna Abdikadir, mzee mwenye umri wa miaka 73 aliyefiwa na mumewe miaka ya 90, pamoja na Mohamed Mohamud wakiwa ni miongoni mwa wazee waliofadhiliwa na shirika hili.
Kama sio nyinyi singekuwa na nguvu ile niko naye. Nasema asanti na Mungu awaongeze zaidi ya hiyo. Ilikuwa out. Ilikuwa hakuna mzuri, nilikuwa nakaa hivi tu chini ya miti pale. Lakini wakati mama alikuja, angalia. Hui, hero hapo. Walinijengea nyumba, chakula mimi nakula. Nasikia sina ubaya na hawa, na Mungu awaongeze.
Tunashukurani sana kwa kutupatia mjengo na kutupatia hata ration, kila mwezi tunapata ration. Kwa hivi tunashukurani na tunaambia Mama Ibado Mungu ampeleke mahali peponi.
Tayari nyumba 85 zilizokamilika zimekabidhiwa wazee hawa. Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Kassim Wanjiru.